Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Tukisema hasira ni hali ya mtu kuonyesha hisia za kutoridhishwa na jambo, lakini hasira ziko za aina nane. Zisikilize kwa makini, aina ya mwisho itakuchekesha na itakufurahisha. Kuna aina ya kwanza ya hasira inaitwa self abuse anger. Hizi ni hasira ambazo mtu unakuwa unazo mwenyewe, unajisemesha maneno mabaya, pengine kuna jambo unalifanya kwa jitihada zote halifanikiwi. Kwa hiyo hii maana yake unakuwa na hasira na hatimaye unaweza hata mwenyewe ukajidhuru, ukajipiga, au wakati mwingine usifanye kitu lakini ukaamua kujitafuna, lakini hiyo inaitwa self abuse anger. Lakini aina nyingine ya hasira inaitwa self release anger. Hizi ni aina fulani za hasira ambapo mtu anapokerwa, anapokasirishwa, anaamua aseme, lakini si kwa lengo baya, aseme, atoe lile jambo linalomkera. Akisha kulisema tu basi ugomvi utakuwa umemaliza. Kwa hiyo hii tunasema hiyo self release anger. Aina ya tatu ya hasira inaitwa demonic anger. Hizi ni hasira zile tunaita za kishetani. Mtu amekerwa, anataka afanye tendo la kumdhuru mtu au kumtukana mtu, watu wanamkamata, basi bwana, mwachie, msamehe. Anasema sitaki kusikia chochote mimi, hata kama utakuja utamfungulia Bible au Qurani au aje mtu mwenye hekima na busara, anasema simsikilizi mtu yoyote, au anasema kwamba simsikilizi la msikitini la muazini au la mchota maji msikitini. Kwa hiyo hawa tunaita hasira za kishetani. Kuna hasira zinaitwa explosive anger, ya nne hiyo. Hizi ni zile hasira ambazo mtu anaripuka, anasema na kusema. Maanake akianza kusema asubuhi, anamaliza asubuhi siku ya pili, au anasema sana tena kwa hasira na anatumia viungo vyake kuonesha hisia zake. Inawezekana asipigane, lakini akisema, akipata na hasira tena, huwa na maneno machafu ya kudhalilisha, ya kuchafua. Hiyo tunasema hasira mripuko au explosive anger. Aina nyingine ya hasira tunasema kwamba ya tano ni anger displacement. Hizi ni hasira ambazo mtu anakerwa na mtu mmoja, lakini hasira zake anazimalizia kwa mtu mwingine, kudisplace, kuhamisha hasira. Hizi mara nyingi baadhi ya mabosi maofisini wanapokerwa nyumbani wanaenda kumaliza maofisini. Hiyo inaita anger displacement. Nyingine inaitwa physical anger, nambari 6. Physical anger manake ni hasira zinazohusisha matumizi ya viungo. Manake mtu umemkera jambo kidogo kapiga vibao. Au physical anger, mtu anaweza kuwa na hasira ukamwona tetemeka, hasira zake, jasho linamtoka. Manake huyu yuko tayari kupigana, yuko tayari kufanya lolote kwa kutumia mwili wake. Lakini zaidi tunasema physical, atapiga, wakati mwingine atashuna, yes, matukio kama haya ndio tunasema yatakayohusisha mwili hasa kwa ujumla, tunasema physical anger. Nyingine inaitwa passive anger, namba 7. Passive anger manake ni aina fulani za hasira. Aliyekuwa na hasira haonyeshi hasira zake, lakini pengine pembeni atasikitika, au wakati mwingine ataonesha reaction yake, asiseme mimi nitafanya kitu fulani, au asitumie physical kupigana wala kupambana. Either ataondoka eneo lile au atakuwa hajibu. Na wakati mwingine passive anger unaweza kumwona mtu hata haonyeshi zile hasira zake. Na ya nane na ya mwisho inaitwa chronic anger. Hizi ni aina za hasira ambazo mtu kila kati ukimuona ye asubuhi, mchana, usiku, yani behaviorally, kitabia yake yeye ni mtu wa hasira, umuone kucheka. Wakati mwingine hata ukimfanyia jambo zuri bado yeye unamuona kwamba yupo katika hasira. Hii inachangiwa zaidi na makuzi na malezi fulani aliyoyapata mtu. Mfano, mtu alipata malezi yale mabavu, alipata malezi ya kutelekezwa, huyu toka yuko mdogo anakulia na emotional pain, hatimaye anakuwa na chronic anger asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kwa hiyo hizo ndizo aina za anger. Je, niambie ni ipi aina ya hasira ambayo uliwahi kukumbana nayo?
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.